Tarehe 28 Waziri Bashungwa alitangaza kwamba halmashauri ya jiji la Tanga imeongoza kwa ukusanyaji wa mapato katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22 hususan kuanzia Julai mpaka Desemba 31. Halmashauri ya jiji la Tanga imetangazwa kuongoza majiji sita ambayo ni majiji ya Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma na sisi wenyewe ndio tukiwa vinara tukiwa tumeongoza. Tumeongoza kwa kukusanya takribani 56% ya mapato yote ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo tumeongoza vipi? Maana yake mpaka tarehe 31 Desemba tulitakiwa tuwe tume 50%. Lakini sisi tumeenda zaidi ya 50. Tumeenda mpaka 56%. Maana yake tumezidi nusu ya matarajio ya makusanyo yetu, tumekwenda mpaka 56. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kwanza kumpongeza mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Tanga, lakini pia niwapongeze watendaji wote wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa sababu mapato haya yamekusanywa kutoka vyanzo mbalimbali. Na kama yamekusanywa kutoka vyanzo mbalimbali, maana yake kila mkuu wa idara, kila mkuu wa kitengo alikuwa naye amechangia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mapato yanapatikana kwenye kitengo chake, kwenye idara yake, na mwisho wake halmashauri kwa kupitia idara ya fedha ikawa imekusanya mapato tarajiwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima na kwa furaha kubwa kuipongeza management ya halmashauri ya jiji la Tanga ikiongozwa na mkurugenzi wetu, ndugu yetu, dada yetu Spora Liana. Halmashauri ya jiji la Tanga sasa hivi tumekuja kivingine. Tunafanya kazi kwa ushirikiano. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba malengo na dira ya taifa ya mwaka 25 yanatimia. Lakini lengo ni kuhakikisha pia kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kero za wananchi zinatatuliwa. Sasa tutafikiaje hayo? Ni lazima sisi kama halmashauri kupitia baraza letu la madiwani na management yetu lazima tufanye kazi kwa weledi, ushirikiano na kwa umahiri mkubwa ili tuweze kukusanya mapato vizuri, na mapato hayo ndiyo yatakayokwenda kutatua kero za wananchi. Maendeleo yoyote ya mahali popote ya nchi yoyote hayapatikani isipokuwa kwa kupitia kodi. Nchi hii inaendeshwa kwa kodi, serikali hii inaendeshwa kwa kodi. Tunajaribu kuelimisha wananchi wafahamu umuhimu wa kodi. Sasa na nyinyi kama tasnia ya vyombo vya habari mnatakiwa mtusaidie kuielimisha jamii. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa watu wa Tanga kwamba walipe kodi na walipe kodi bila shuruti. Tena walipe kodi kupitia electronics machines. Wasikubali kutoa kodi au kulipa kodi ya aina yoyote hata shilingi 1000 bila kupewa risiti za kielectronics. Kodi zetu zote katika halmashauri ya jiji la Tanga zinalipwa kwa kutumia mifumo ya kielectronics na si vinginevyo.